Unaitwa baba, ulikuwa mtoto mwanzo. Lea mtoto wako vizuri ili baadaye aje ilee familia yake vizuri. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mlee mtoto wako vizuri aje awe mzazi mzuri wa baadaye. Wekeza vitu unavyotaka vije vitokeze baadaye. Si kama umeelewa? Wekeza unachotamani. Kama unatamani kuona nyumba ya mwanao yenye amani, anza kupanda maneno ya amani kwa watoto. Wafundishe umoja, wafundishe upendo, wafundishe mshikamano, ili baadaye uje ufurahi. Kuna watu wamezaa watoto wengi, lakini wanaishi maisha ya shida. Kwa nini? Hawakujua thamani ya watoto wao. Lakini hawa watoto tuliopewa wazazi wenzangu, hawa watoto ndio utukufu wetu wa kesho, ndio heshima yetu ya kesho. Wekeza muda kwa watoto, wekeza fedha, usijisikie vibaya, wekeza maombi kama walivyosema, wamesema tuombeeni, tufundisheni. Wekeza maombi, omba ili Mungu akufunulie ni nini kinataka kuua ndoto ya mwanao, ili ukabiliane nacho, ndoto ya mwanao isife. Hakuna mtoto aliyekuja kwa bahati mbaya. Wametuambia watoto ya kwamba wamebeba kusudi, wamebeba kusudi. Sema amen. Yule ambaye yuko ndani ya tumbo leo ametoka nalo kusudi. Huyo unayemuona nalo kusudi. Yule anayejifunza kutembea nalo kusudi. Yule asiyejua kucheza nalo kusudi. Sema haleluya, sema haleluya. Watoto wanalo kusudi. Wanasema tuongozeni kwenye kusudi, na hapo ndipo penye jaribu. Tuongozeni kwenye kusudi, hapo ndipo penye kumfikisha mtoto kwenye kusudi la kuja kwake duniani. Tumeona vipawa hapa wakina Jonathan, wametusisimua, wametuinua chini. Hii ni kuonyesha ndani kuna kitu. Kama mzazi hujaona basi hautaona tena, lakini kama umeona kanyagia kuanzia hapo, na kwamba kuna mahali mwanangu nakwenda, lipo gharama, hicho kitokeze chenyewe. Maana mwalimu wa watoto amekiibua, mzazi ulikuwa hujakiona. Baada ya kukiona kishikilie. Shetani anakifuatilia kiue. Mtoto analindwa kuliko fedha, analindwa kuliko chochote. Linda mtoto wako, tunze mtoto wako, maana atakufaa. Nimeona ujasiri wao, nimeona uwezo wao. Ni mara ya kwanza, lakini wamefanya vitu vya kusisimua akili. Kila mzazi aliyeona kitu kwa mtoto kakikamatie. Nasema kikamatie kwa jina la Yesu. Nasema kikamatie kwa jina la Yesu. Nasema kikamatie kwa jina la